Naam, karibu sana mtazamaji, popote momote kokote ulipo, tupo ange kabisa kama ilivyo desturi, manake ni mzee wa madini kutema madini na tunafanya tupendavyo. Bonga Boli Michael Were Muhosi hapa nikiwa katika maeneo fulani viungani mwa jiji kuu la Nairobi, kwa maana South C, na leo hii nakutana na gwiji wa mziki wa kufokafoka, msanii, na ana mengi katika safari yake kuhusiana na utaratibu mzima, lakini zaidi ya yote ameamua kukumbatia kile ambacho tunaita teknolojia mpya, mitandao ya kijamii, uhalisia wa mambo jinsi ilivyo, na kwa hakika utapata kuelewa mengi kumuhusu kuhusiana na safari yake na utandawazi. Tunakumbuka tukimuita Mwafreeka. Unapotaja Mwafreeka mambo ni bahwa bahwa. Karibu sana na jinsi nyumbani, Habari 254. Kabla ya yote ama awali ya yote, kumbuka kusubscribe na mweleze mwenzako kwamba Habari 254 ndio habari ya mjini. Karibu sana Mwafreeka.
Asante sana. Hiyo nimesikia sijui ni bwaha bwaha nikajua hapa jo. Kiswahili sanifu.
Mambo ni bahwa bahwa, mambo fiti, mambo bie.
Yeah.
Ehe. Ndio, inakuwaje sasa?
Mimi niko poa sana, wewe?
Niko afadhali, niko afadhali kidogo kutokana na bajeti inayosomwa, lakini ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Naelewa. Lazima tung'ang'ane. Wanasema the government is in control, so hakuna kitu tunaweza fanya. So I think saizi ishatoka kwa mikono ya raia, iko kwa wabunge, wakipitisha tunaendelea tu kuishi, unajua?
Lakini gava pia lazima yokote ushuru bana.
Yeah.
Hiyo ndio current government. Kwa hiyo ni kila mmoja anavutia upande wake.
Yeah.
Inakuwaje sasa mtu anauliza umepotelea wapi? Labda kwa wale wafuasi wako wa miaka ya nyuma anashindwa Mwafreeka alipotelea. Mwanzo kabisa wape utambulisho.
Hiyo ni kujiintroduce, eh?
Yeah, introduction.
So naitwa Mwafreeka, lakini jina langu nakuwa inaitwa like double E instead of I. Tuki spell tunaweka double E instead of I, but majina ya serikali ama majina ya kulipa ushuru ni Makarios Onyango Ouma.
Aha.
Yeah, but hii jina Mwafreeka nilipata nikiwa college. Kuna kijana fulani alikuwa anasema wewe unapenda hip hop sana, lakini apart from kupenda hip hop bado unapenda ujinga za Afrika, so like you're a confused African.
Aha. Aha.
Akaniita Mwafreeka, nika maintain nayo, unajua, cause Waafrika pia generally tuko kwa hiyo, unajua ile hatuko sure kama to go western ama to stay African, unajua.
Aha.
So I guess na represent the average African.
Muhimu sana unapozungumzia kuhusu utambulisho uliopewa na mtu na ndio ukautumia mpaka leo, inamaanisha kwamba ni safari ndefu kwa hakika.
Yeah.
Hivi usanii ulianzia wapi haswa? Je, ilikuwa ni muziki ama wanahabari katika harakati za kupiga hatua?
Usanii ulianzia mziki. So back in the days, ama nikiwa vile nilimaliza seko, tulienda tukienda kuishi masaid za Eastleigh. So tukiishi Eastleigh ilikuwa ile wakati sasa hip hop imeanza kushika kabisa hapa Kenya. Sasa hii ni ile ni 99. So in 99 nilikuwa naishi Eastleigh. Alafu hizo siku hakukuwa na internet, so ndio upate mziki unataka kusikiza lazima utafute watu wengine wako na mziki ndio uweze kusikiza. So one of the people wale niliend up nikijua ni cause tuko tunatoka Eastleigh tunaenda Gikomba kutafuta nguo na vitu kama hizo, viatu. Then kuna siku moja napita hapo California, kijana fulani akanionyesha, unaona ile nyumba iko pale, kuna kijana anaitwa Paul. Kijana anaitwa Paul usikizaga hip hop kama wewe. Huo Paul nikakuja kufind out, sikuwa najua ni Jua Cali by that time, but nikakuja kufind out ni Jua Cali. So nilikuwa na hang out around akina Jua Cali sana, and the fact walikuwaga rappers, lakini sisi wote tulikuwaga music fans. But nafikiriaga kuna ile kitu inaitwa ego, najua ile, ha? So since sisi ni mafan, nilikuwa napenda sana kucriticize vitu watu wanafanya. So I think siku moja, I don't know kama nakumbukaga, but kuna ile kitu Jua Cali, kuna siku moja ashaniambia, wewe uongea mingi, si wewe pia ufanyi. So I think nikaichukua kama challenge, ndio nikaamua kuifanya, but si kitu nilikuwa nataka kufanya. So I never pursued it na ile passion ya wali pursue nayo, but mi ni kitu, so nikaanza kama rapper.
So through rapping, kuna siku moja tulienda maside za pahali panaitwa nini, tulienda K1. K1 ndio iko Baricho Road, eh? Ama hiyo ni K2? K1 ndio iko, ama moja K1 na K2 iko Baricho Road. Tulikuwa tumeenda Africa Night, Kenya Night. Kenya Night ilikuwa hosted by Maina Kageni. So Maina Kageni akaniita kwa stage ku freestyle kwa sababu anajulikana na freestyle. So after kufanya hiyo freestyle, kuna moja wa dosi wa Royal Media akanipatia kadi yake, akaniambia kuna station inaanza inaitwa YFM, ikianza nataka kukupatia kazi, uko interested? Kasema ndio. Then a few months later YFM ikaanza, na hivyo ndio nikajipata media. Yeah.
Aha, kwa hiyo ni kutokana na talent kule kujiamini, kutangamana na watu kama kina Nonini, Jua Kali, miaka ya nyuma, manake wanaanza, sijui ulikutana na Isa wakati fulani.
Isa tukuwa ipatana. Isa tulioipatana kwa event ya, I think ilikuwa inaitwa Live Wire, ilikuwa show ya NTV. So nilimwonanga na pale akirecord, mimi nilikuwa kwa side ya Calif. But hatukuwa interact ile kuongea ama.
Muziki wenyewe sasa, labda pengine ulifanya kwa muda gani na mafanikio yake ama kile ambacho labda pengine uliona ilikuvutia pakubwa kuweza kukumbatia?
Yeah. Muziki naweza sema nilifanya kwa muda mrefu, nilifanya kama maybe muda kama miaka 10 hivi.
Aha.
Muziki ule nifungulia milango mingi sana ikikam to mambo na media.
Aha.
'Cause juu ya muziki nikajipata niko YFM, then vile nilitoka YFM nikajoin Ghetto Radio. Hii ni juu ya muziki. By the time niko na join Ghetto Radio, nikiwa YFM I think ndio nilipata mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Nililipiwa na YFM kwenda Mombasa. Unaona? So after kulipiwa ndege na YFM, mara yangu ya kwanza kutoka nje ya nchi kwenda Ulaya ilikuwa ni Ghetto Radio. Yeah, Ghetto Radio sasa Netherlands na pia US. So tunaona hizi ni opportunities zimekuja juu ya rapper akakuja media. Hizi opportunities zikakuja. Na pia through hapo nikaweza kufanyia kazi, kuna show tulifanya ya talent kama talent show inaitwa MC Africa. Ilikuwa the first time kuona Khaligraph. Hiyo pia ilikuwa courtesy of soja ile kurap ikaniingiza kwa media. So naweza sema mi usanii ilinisaidia more na media opportunities than direct opportunities.
Aha.
Lakini pia nikiwa msanii niliweza kufanya kazi na K'naan. Ilikuwa kabla K'naan akuja afanye the biggest football anthem, Waving Flag, a few years later. So yeah, naweza sema muziki, kufanya muziki ilinisaidia na imenisaidia, imenifungulia, ndio ilifanya watu wengi wakanijua. 'Cause bila muziki singejulikana kama mtu wa radio, na bila radio singekuwa nafanya podcast saa hizi. Yeah.
Na unapozungumzia radio ilikuwaje challenges ambazo labda pengine umeona pale kama mwanahabari na faida zake ukilinganisha na faida zake?
Radio, sisi nikianza na YFM, YFM ilikuwa a youth station, eh? Na kama a youth station ilikuwa ina come under the Royal Media umbrella. Na usisahau Royal Media ilikuwa like the number one like media company in Kenya. So walikuwa na Citizen Radio which was very successful. Wako na I think hiyo time wakafungua Inooro na kina Ramogi, very successful. Then they have this small station called YFM that did not pick up as fast as walikuwa na expect. So walikuwa wanashinda wakibadilisha, wanashinda wakibadilisha, wanashinda wakibadilisha. Then at some point wakaibadilisha from sisi wakatufukuza. After kutufukuza waka rebrand to Hot 96.
Oh yeah.
Yeah. So mimi zile ideas nilipata pale ndio nilienda nika implement Ghetto Radio, but sasa sikuzibadilisha. Kwa mko nataka kutumia Sheng, mka give up na Sheng. Hapa hakuna ku give up na Sheng. So saizi ukicompare Hot 96 na Ghetto Radio, Ghetto Radio is bigger. But Hot 96, if Hot 96 had worked out, Ghetto Radio inge exist. So ili inaonyesha pia patience. Sometimes just stick with a product. It's your product, stick with it. Tweak it kidogo, lakini usibadilishe sana. Because I think saizi tunaweza sema Hot 96 stroke YFM is close to 20 years old. Bado haina identity. Ile like this is the identity. But kitu kama Ghetto ilikuja baadaye, Na iko na identity fulani. So hiyo ni kitu moja ile nililearn kutoka kwa hiyo ni patience. Alafu patience na sticking to something. If you have an idea, just believe in it. Don't move 100% from the idea. Alafu ikanifundisha pia nini, kikamtu watu wanafanya kazi kwa mainstream media, kanikumbusha vile tu nani ule Duale alisema station si ya mamako. Usisahau. Mi nilikuwa najichukua like mi ni mfanyikazi, nafanya kazi nzuri, siwezi kuwa fired. I was like one of the first people fired. Hata vile watu wanasema ati watu wanaenda kuchujwa kazi, mi nilikuwa comfortable. Nakumbuka hata tukiongea na msichana fulani anaitwa Kerry. Kerry after kutoka Hot alienda, I think at some point alifanya Capital, Kasikoron pia alifanyaga Kiss. Nakumbuka tukiongea na Kerry ile time tulisikia kutakuwa na hizo retrenchments. Kerry akiniambia wewe huwezi poteza job yako. Hey, nilikuwa the first kupoteza. So ikanifundisha hiyo station si ya mamako.
Maanake kuna watu wakiwa kwenye nafasi kwenye media unaona wanaona ni kama sasa ni mali ya mama yao.
Yeah. Like utakuwa hapo forever.
Editor nini, unadhani utadumu hapo milele pasi na kujua kwamba ilikuwaje ulipopata yani redundancy letter hiyo sasa ulipokeaje?
Hiyo siku siwezi kudanganya. Ni kutandikwa na butwa twa twa. Kwa sikuwa na expect, nimetoka nyumbani. It's a good day. Mimi nimeenda job. Alafu si nimetoka nyumbani vizuri kabisa nikaenda kufanya mid morning show. By time narudi afternoon nimekuwa fired. Alafu hiyo time ilipata kama walikuwa wametu encourage kuchukua loans fulani. So kuna loans tulikuwa tumechukua. Ilikuwa loans ndogo ndogo na certain circle I think with the company. So hata ile 2 months cushion unapatiwa tayari wanaichukua.
Aha.
So nikaa nimefutwa kazi, zero savings, zero whatever. Now ni kung'ang'ana na maisha. Lakini kitu iliniokolea ni after nifukuzwa, I think like less than a month later, kuna msichana marehemu Angela Wainaina, tulikuwa tunamjua kama Angel, alikuwa Cobra Squad.
Aha.
Sijui kuna huyo msichana.
Cobra Squad, nakumbuka.
Ghetto Radio ilikuwa inaanzishwa. So akanitafuta ndo nikaingia huko. Alafu I think like a few months later nilikuwa tayari kwa payroll. So hiyo ndio kitu iliniokolea. But hiyo nini ilinishtua sana, hiyo ya YFM. But siwezi sema nililearn, cause later pia vile nilienda QFM nikapatiwa ka redundancy tena, pia ilinipata, lakini hii nilikuwa naona ikikuja, but still ilipata kama ndio niko karibu kupata mtoto. So hiyo pia ilikuwa ni stress. So me the two times nimekuwa fired kwa mainstream media hazijakuwa poa.
Huo ni mtihani, unajua kupoteza kazi ni sawa na kifo, ni sawa na kumpoteza mpendwa mzee.
Yeah. Yeah, ni kazi. Unashindwa nini?
Umezungumzia Sheng na unajua Nairobi bana.
Yeah.
Nairobi na viunga vyake ni Sheng, mitaa ya Jaba na kadhalika. Mtu anajiuliza umezaliwa wapi, umesomea wapi, umelelewa wapi? Na ku make it in Nairobi sio jambo dogo eh?
Yeah. Mi nasema mi ni mtu tu wa Eastlando. Najua nilizaliwa Pumwani, Pumwani Hospital. After Pumwani tumeishi places mingi sana. Tumeishi Huruma, tumeishi Eastleigh, tumeishi Kariakoo, Majengo. So kuna hizo places. Shule zile zina stand out naweza sema ni mbili, ama Olympic Estate Kibera. Hapo ndo naweza sema sasa ile time najijua vizuri kwa Olympic Kibera.
Olympic iko Olympic.
So nilikuwa natoka Eastleigh mapema kabisa nikienda huko. But hapo Olympic pia nikakuwa na mashida shida zangu. So by the time nilikuwa namaliza class 8 nilimalizia shule inaitwa St Patrick's Hill. Hiyo ni private. Tulichukuliwa kama a few students ku boost grades za hiyo shule. So tukaenda huko, hapo ndio nilimalizia. Then kitoka St Patrick's Hill nikaenda Starehe. So Starehe ndio nikafanya form 1 to form 4. Alafu after Starehe University of Nairobi, kustudy ilikuwa ni maths and chemistry. Yeah. So hiyo ndio basically ni mimi.
Math and chemistry unaingia kwenye media.
Yeah. Yeah, ni ile because tukiwa hapo past time yetu ilikuwa gani kurap. Kwa mimi na rafiki yangu fulani anaitwa Freddy. Tulikuwa Namwita Difre. Difre hata majuzi amepoteza mamake.
Oh, pole.
So pole sana kwake. But sasa mi na Fredi tulikuwa tunapenda sana hizi kurap rap ilikuwaga hivyo, na rafiki yetu fulani anaitwa Mukigaram. So ungetupata tu si watatu tunapiga. Kusikia watu wajui ni rap pia inahitaji practice. Tungepata tu jioni tuna practice freestyles nini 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 nini. So hii time yote tunataka kufanya hii rap but as a by the way, because baadaye tutavaa lab coat tuende tutafute kazi. But sasa hiyo rap ndio ikanipeleka hiyo Kenya Night. Alafu sasa hii Kenya Night ndio naweza sema ilibadilisha maisha yangu. So pia hata kuna mtu mupatiaga credit for the man that I am today, ni kuna mtu anaitwa Buddha Blaze. Because bila Buddha Blaze, nakumbuka hiyo siku alinipigia simu akaniambia kuja kuja hii pahali unaweza freestyle, unajua watu wakujue. So nikaenda. Hata ende alikuwa ananipatia vitu, ananipatia kikombe, ananiambia rhyme juu ya hii, ananipatia hii, alafu ilikuwa kabla Wakenya wajue hizi vitu.
Yeah.
So ilikuwa inafurahisha watu sana. Sasa hiyo siku ndio naweza sema nikaend up nimejipata kwa media. But before that specific night, na kama vile alinipigia simu ningesema hapana sikuji, I don't think tungekuwa hata tumekaa naye chini hapa. Maybe saizi ningekuwa najulikana tu kama Makarios, mtu fulani ule, maybe nafanya kazi kwa lab fulani ama nafundisha mathematics kwa secondary fulani, but singejipata pale niko saizi.
Safari muhimu sana, na pia unapozungumzia kuhusu uimbaji, unajua ni kipaji, unaweza kuwa ndio ni mathematician, mwanahisabati, mwanakemia, mwanafizikia, lakini kuna kitu extra, labda ni mwanariadha kupigiwa mfano. Yaani mfano hai nazungumzia mtu kama Koffi Olomide, naambiwa ni economist ama mathematician mnoma, lakini kilichomtoa zaidi ni mziki, unaona.
Oh, okay. Mziki. Yeah, talanta.
Na mziki haina kabila, haina dini. Lakini unapotaja muziki nakumbuka enzi kina Lady S, nakumbuka Lady S.
Yeah, Lady S namkumbuka.
Kuna nani huyu mwingine huyu alikuwa ni reggae ama nani, mtoto wa kike huyu Nazizi.
Nazizi. Yeah.
Ehe, kuna mwingine Masimaira ama nani, kitu kama hizo.
Masimaira, namkumbuka, hawa na dada nawakumbuka wote.
Kwa hiyo kipindi hiko ndio kina 50 Cent wanasikika.
Yeah.
Walikuwa na ushawishi.
Yeah, kulikuwa na hiyo influence sana ya kutoka kwao. But kwangu sasa nilikuwa nimesikiza rap, naweza sema the generation before hao.
Oh.
So kulikuwa na group inajiita Wu-Tang, kuna kina Tupac, kuna Biggie, kuna Jay-Z. Hao ndio naweza sema nilikuwa nawasikiza sana. Alafu kulikuwa na kijana fulani anajiita Chino XL. So Chino XL alikuwa mtu wa kuangusha hizi vitu zinaitwa ni punchlines na pia zinaitwa ni double entendres. Hizo zile za hii kitu inaweza maanisha hivi na inaweza maanisha hivi. So ndio tulikuwa nasikizaga sana. So hata like vile nilikuwa naandikaga, nilikuwa naandika through your influence yao. So naweza sema hata mujisifu nilikuwa mmoja wa Kenya wa kwanza kusema na trust condom kushinda mwanasiasa. Unaona hiyo hiyo nimeadvertise trust condom na unaelewa. So ilikuwa hiyo ni influence from that, those were the sort of people nilikuwa nasikiza hizo siku. So
Muhimu sana hizo adverts tumeziona, mpira wa ngono na kadhalika.
Yeah.
Aha, hatari sana mzee mtu yangu. Lakini sasa
Kwa mafans wa IkoNini walioko hapa, poleni, sijaanzisha ngono. Nime quote line. Mafans wa IkoNini unienjoy. Huyu mtu anaingiza ngono kila mahali hapa. Hapa leo mimi ni mzuri.
So hisabati kwa maana mathematics, hesabu, chemistry. So imelala hivyo taaluma yenyewe ama unaifanyia kazi?
Mi bado napenda maths, napendaga maths sana. Hata kuna mafans kadhaa wa IkoNini waliofanya na nakumbuka napenda maths cause wanajua hata nikifanya show na kina Ian na Rapture hata Zack, ikikuwa ni calculation nitaifanya haraka kabisa kwa brain yangu waga ile. So jua baadaye mtu anakuambia like, "Hey, buda umefanya kitu fast," lakini kwako uko like, "Ah, sikuifanya," but cause mathematics nilikuwa naipenda sana. Hiyo ni kitu moja ile nikiwa primary nilipataga 99, nikiwa secondary nilipataga A. Hiyo zilikuwaga like standard mathematics nilikuwa napenda. So that's something ile kuna saa fikiria na nashindwa what if ningekuwa hizi nchi zimeendelea kama America, I don't think ningekuwa rapper.
Aha.
I think ningeend up nikiwork kwa STEM, yo science, technology, engineering, mathematics. I'd have ended up there cause maths nilikuwa naipenda.
But of course vile nilienda campus sikuwa na ile drive tena, 'cause unajua sasa ukienda campus unajua hii kitu as much as tunaifanya, after hapa tunaenda kustruggle tukitafuta kazi nini nini. But yes, mathematics nilikuwa naipendaga sana hiyo ni, and I think I still love it bado. Utanipata kwa Twitter niki solve puzzles, yeah, so muaga hiyo, yeah.
Unapotaja hisabati una nirudisha tena katika chuo ama shule ya Starehe.
Yeah.
Kuna baadhi ya wanahabari ambao pia baada ya pale wakaja kuwa wanahabari, nadhani umekuwa nao.
Yeah. Wokabi, James Wokabi wa sports na wewe, tulikuwaga na yeye.
Aha.
Sijui kama kuna wengine, wale najua walikuwa way ahead of me ni Situju. Tuju si ndiye alianzisha ile media company yake ikafanya akakuwa billionaire.
Profile.
Yeye alifanya ile documentary ya magonjwa ya zinaa. Ulionaga hiyo documentary?
Niliona kitu wadogo kitambo miaka 90 huko.
Yeah, hiyo ndio iko inashtua roho hiyo.
Aha.
So kuna yeye, but kuna nani tena ule najua wa kutoka Northeastern? Kumekuwa na watu kadhaa wale wametoka hiyo shule.
Sasa tuangalie mtazamo wako kukumbatia hiki ambacho tunaita kuingia kwenye media, digital media, na una tovuti yako maalum na kuna wale ambao unafanya nao kazi, kilichokuchochea na kuchukua mkondo huu na mwanzo, mtazamo wako ulikuwaje?
Yeah. Having worked kwa traditional media, vile YouTube ilianza nilikuwa naichukulia hivi hivi, unaona? So siwezi sema nilirukia. Kulikuwa na hiyo mambo ya broadcast yourself. So kulikuwa na ile traditional media inakupatia salary at the end of the month, I have this amount of money. Then kumekuja ingine inakuambia lazima ufanye hivi na hivi na hivi ndio uanze ku earn, na hata uki earn hautakuwa ukipata something consistent. Hii mwezi unaweza pata kitu mzuri kushinda the other month. So siwezi sema nili embrace, but channel kama hii ya Iko Nini, ati hii ya Iko Nini, pole, but channel yangu ya Iko Nini, for example, vile tulianzisha, kuna show tulianzishaga ya TV bado iko inaitwa Iko Nini. So show yenyewe ilikuwaga mimi na huyu kijana anaitwa Ian.
Yeah, no.
So tuliendaga kwa streets, tuna collect clips kadhaa, tunaziweka hapo. Tukiziweka zinapata 50 views, 100 views. Nashinda sasa hii ni ujinga gani? Kwa hiyo wakati pia imepata kama internet imeanza kukubalika. So ukiangalia pale uone akina Octopizzo ni 100,000 views, uone King Kaka 100,000 views, alafu unaona yako iko 50 views, kwa hii kitu kwa nini napoteza muda? So nikakuja tukastop. So after kustop, I think hiyo channel tulianzisha maybe 2015. The next time kukuja kufufua hii channel ya Iko Nini ilikuwa 2021. Na hii ili happen sasa juu ya rafiki yangu anaitwa Zack. I think during COVID alikama akakuwa obsessed na hizi vitu zinaitwa podcasts.
Aha.
So kuna mapodcast alikuwa na watch. I think mtu anaitwa Joe Budden, kuna mwingine anaitwa Matt Hofer. So kuna shinda akiniambia, hii tunafaa kuanzisha podcast, tunafaa kuanzisha podcast. Mimi niko zile za nataka tena kuanza hii mambo ya media. Kwa sababu hiyo time nini yangu iko ishatoka kwa media. But akashinda akiinsist. I think alianza kuinsist late 2020 and we started it 5 months later. Now May 25th, 2021 tukafanya the first recording, alafu tukai upload on May 26th, 2021. Alafu sasa ndio Iko Nini as a podcast kuanza. So kuanza this time I think juu sikuwa na any expectations, ilikuwa ile like nilikuwa na appreciate like unapata 100 views, niko like yeah, this is good. So nilikuwa na kitu, I don't know what changed, ile siku dharau views kama vile nilikuwa na dharau kitambo. Alafu through that tukaona tu ikagrow pole pole mpaka tukafika pale tumefika. But naweza sema huo wakati before, if I'd been more patient, ningekuwa nimegrow sana ikikam to nini, but nilikuwa na treat kama traditional media where pesa ni pap. Yeah. But hiyo pesa pap ya traditional media ina come with no job security, no what, no what, no what. Hii pesa ingine si pap, lakini inakuja na some level of job security. The harder you work, the more you get paid, 'cause mainstream media si unaijua, hata ufanye kazi 48 hours bila kulala, salary ni ile ile.
Ile ile.
Hakuna kitu chochote kinaongezwa. So but naweza sema mainstream sasa imenisaidia kwa hii space, 'cause the amount of work niko na put in kwa mainstream media ni the same amount of work na put in kwa online media.
Aha. Lakini at your own pace hata.
Yes. Yeah.
Baadhi ya changamoto kama kununua vifaa vya kazi na labda pengine comments za wale ambao wanafuatilia. Unajua social media ina vichaa, Ina wahuni.
Yeah. Ina vichaa. Ina wahuni.
Ni street ya wahuni mzee.
Nilisema changamoto ilikuwa nilikuwa na savings, eh? Savings zangu kadhaa zile nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimeamua hapo at some point na need kuchukua ardhi nyingine, because nilikuwa na ardhi but ile niliachiwa na babangu, unajua ile sasa nilikuwa like nafaa kupata kitu kangu. But sasa vile tuliingia kwa hii kitu nikaona kuna zile vitu kadhaa zinawezajinunulia tu kama vitu kama lights na nini na nini, so nikaingia kwa pale kwa savings nikazitoa toa, but naweza sema zishajirudisha. So hapo siwezi complain. Ikikame to comments, comments zinakuwaga hivyo. Kuna kuwaga na kile nimekuja kunotice ni hauwezi furahisha kila mtu. So kuna watu waga wamekasirika na mimi, kuna watu wamefurahi na mimi, kuna watu wale hawafurahishagwi na yale maswali nitauliza. Kwa sababu si tukifanya podcast nataka ikuwe tofauti na vitu zingine.
Ujumbe ambao unapitisha.
Yeah. So unapata mimi naweza uliza mtu swali ile mainstream media haiwezi muuliza. So unapata mtu amezoea mainstream media akiwa pale kwa comments yuko, hii ni ujinga gani umeleta? Hey, this is why the media council inafaa kufanya 1 2 3. Tuko like, buda, hii ni literally broadcast yourself. I'm broadcasting myself. Wewe umejileta. Unajua ile ingine ya mainstream ni frequencies. Na wewe ukijipata kwa frequency fulani hauwezi badilisha useme wacha ni change to this, but YouTube unajua ruka from each channel to each channel. So kumekuwa na hiyo ile, kuna watu wanakasirika na wewe juu ya maswali umeuliza, kuna watu wanakasirika na wewe juu maybe ume criticize politician wanapenda. So nakumbuka kuna around the elections time kuna video napata hii tumeongea vibaya in quotes juu ya Ruto. Ruto amekuja pale, kwendeni huko nyinyi watu wa Azimio bure kabisa. Tukafanya ingine tumeongea vibaya in quotes juu ya Raila. Ingine nyinyi watu ni bure kabisa, you can't stand for anything. Yeah, huko. So hizo tumekaa tukazizoea. Bikika mtu hata hii show, kuna show tunafanyaga inaitwa Weekend Update, ile ni comedy. Nishaona hapo kwa comments, oh, huyu mtu anafaa kufanya hivi au anafaa kufanya so. Wajuaji ni wengi na wanajua kushinda wewe ule unafanya. So unajua wale Yeah, nao ndio mashabiki.
Na ndio mashabiki.
So kuna hiyo, but it's part of the business. Na pia muifurahia kwa sababu unaona mtu amekaa chini, hata kama ni hasira imefanya kaa chini, bado amekufanyia kitu, because kwa YouTube watu wana ni engagement. Unajua, na kama amekutusi kama amekutusi na Kiswahili, YouTube hata anajua wamekutusi.
Feedback, yeah.
So inakusaidia kwa zinafanya inaonyesha watu wako engaged na channel yako.
Muhimu sana. Tunapozungumzia kuhusu channel ndio media kisasa, kuna Habari 254 mtazamaji, tunasema ni vizuri kuingia kwenye mitandao hii.
Yeah.
Iko Nini yake mhusika mkuu wa Afrika, W M W A F R E K A.
Yeah. F R E K A.
Muhimu sana. Enda pale na unogeshe, mtajenga taratibu. Hapa ni Habari 254 YouTube, pia kuna Bonga Boli Sports YouTube.
Yeah.
Na mambo inakuwa ni bie. Lakini katika hili tunaona watu wengi sana wameingilia mambo na YouTube, vlogging ama podcast.
Yeah.
Lakini kuna mswada umeletwa kidogo, inaonekana mnalipwa zaidi ya rais. Rais ametoa neno bwana Mtiano.
Yeah, nilisikia hiyo. Si unajua hii ya rais ni ngumu ku quantify kile alikuwa anajaribu kusema, sababu tukiangalia kama ni the money coming from YouTube for example directly, because I think alitumia YouTube as an example, watu wapati pesa nyingi hivyo. Lakini ikikame to endorsements, yes, kuna watu wako na endorsements kibao. So unapata mtu yuko na endorsement ya, I think hata Njugush mwenyewe alipatia na example yake. Ilikuwa na endorsements kibao, unajua ana endorse maybe Bic, ana endorse maybe Victoria Furniture, ana endorse what what. But hii hawa watu ndio wamlipe, wanalipaga kampuni na hiyo kampuni inalipa ushuru, so tayari analipa ushuru. So hii ile tunashindwa ni hii pesa unataka ni pesa gani? Because still ukipata hii pesa, hata ukipata pesa from YouTube, ile time una file returns Lazima upatiane ile 30% bado. Ile ukifanya calculations zako kuna ile percentage lazima upatiane, na hiyo tumekuwa tukipatiana.